Wanatutia moyo, yanatuasa na tumepata sifa ya kutosha kwa tulichokionyesha hapa katika bajeti yetu. Bahati mbaya ndio maana wanasema tuanze kusema wadogo alafu ndio wakubwa waseme. Nilichokuwa nataka kusema ndicho alichosema mwenyekiti wa chama. Jamani, kama kuna ugonjwa naofikiria na unaoniumiza ni umoja, ni upendo, ni mshikamano. Pigeni makofi jamani. Kinyamaza manake hamtambui umoja na mshikamano. Gurudumu hili kama hatutasimama pamoja, madiwani tukaunganisha vichwa, tukasambaratika, Kibaha vijijini imekwisha. Naomba huku mwanzo tumeanza vizuri. Mimi nimefarijika sana na muongozo aliotuonyesha mbunge wetu Mheshimiwa sana Michael Mwakamo. Katika kazi ndogo tu aliyoianza, alitushirikisha madiwani wote, watembea pamoja, tumeanza kazi pamoja. Tusirudi nyuma, tusimame kama tulivyosimama. Hata maandiko yanasema, ona ilivyo vema na inavyopendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Twendeni hivyo, tutafika tu tena kwa mafanikio. Waboko, wa Mlandizi, wa Kilangalanga, anapoona la kwake kubwa atushirikishe na wenzake, tuende tukasimame pamoja, inapendeza. Viti maalum majembe yetu, kila ukiwa na la kwako washirikisheni nao wakue, sio kila siku watabaki kuwa viti maalum tu, na wao siku moja wanataka kushika kata. Tusiwanyime, tusiwabague. Ningeimba lakini Mungu aliwasaidia.